Jana kulikuwa na msanii mkubwa sana hapa Tanzania, Konde Gang, ametangaza kuja na festival yake ambayo itafanya siku 3 mfululizo Tabata shule. Nafikiri tungeangalia opportunity kwa sababu wanaohudhuria ile shughuli wengi wanatumia bodaboda na bajaji. Wanatumia bodaboda na bajaji.
Labda
Kwa hiyo kama utatazama utaona namna basi sisi tukapata fursa tukaweka endorsement pale kwa tamasha hili, basi inaweza kaleta tija hasa kuwafikia wale walaji wetu na watumiaji wetu wa bidhaa zetu.
ni fursa.
Ukipata umaarufu, jua namna gani unaweza kutumia umaarufu wako kuweza kukuletea riziki. Hawa wapo mitandaoni, hawa wapo wanajua vitu vinaenda, lakini wanachagua kati ya maji na mafuta. Bwana, haya mafuta, haya ni maji. Kwa hiyo tunapopata majina, basi ukilipata jina lako, waza vitu ambavyo vitakuletea tija na ukaisaidia Tanzania. Nisikufiche bwana mkurugenzi, wewe umekaa ukaona kabisa brand ya Mwijaku inaweza kasimama na brand ya VBT kwa sasa, lakini yupo mtu ana brand lakini kutwa kutwa kutania na kuomba 200, 500 kodi ya nyumba. Lakini mimi leo nina haki ya kuomba hela kwa sababu nafanya kazi, unanilipa mshahara. Kwa hiyo vijana niwakumbushe wenye majina, fanyeni kazi, acheni kulia. Tuna watu maarufu hali zao dhaifu. Mtu anakaa anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie, unajiuliza unaomba kodi ya nyumba, unategemea kumlipa fadhila gani? Wakati ungeweza kujibrandi vizuri ukafanya kazi, makampuni kama VBT akakuona akwambia, bwana wewe unaweza kuwa balozi ukatangaza bidhaa zetu. Mtu ana ndevu, mtu ana ndevu anasimama anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie. Imagine, naomba kodi nikalipe, naomba ada nikawalipia watoto wake. Unajiuliza, unakaa, Mungu wangu, ana ndevu, mrefu, ana mwili, anashindwa kuwaza kuandika proposal, concept note, peleka kwenye makampuni. Makampuni hawa wapo, wanahitaji watu. Yapo makampuni mengi.
Kabisa.
Uongo madam, nakosea?
Hapana,
Yapo makampuni
Kweli kabisa.
uko sawa.
mengi wanawataka vijana maarufu kuweza kutangaza bidhaa zao.
Kabisa.
Watatangazaje bidhaa zao kama wewe hujitambui? Wakiangalia unakaa kwenye mtandao unalia, nimeomba kodi nimenyimwa, atasema huyu leo nimpe brand yangu kama kodi anashindwa kujistiri.
Ni kweli.
Nitateketea.
Lakini hawa wakikaa wakimwona lifestyle ya Mwijaku, ana mke mzuri East Africa, ana familia, anaishi kwake, ana usafiri wake, anatembea, ana kazi yake, na brand yake kubwa brand yake inatambulika na State House. Ninaposema State House, level ya juu ya nchi, level ya juu ya nchi inaitambua brand ya Mwijaku. Wanaona hapa tunawekeza. Hujawahi kumsikia nimesimama nalia, nimelalamika sijalipiwa kodi ya nyumba?
Kweli.
Huwezi kuniona kwa sababu nafanya kazi. Hawa wamenilipa sio bure, wamenilipa hela, billions of money, naingiza, nafanya maisha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo niwaambie, naomba niwaase vijana. Kwa hiyo yule ambaye mnajua kuna baadhi ya watu maarufu bado wanateseka, niwaambie tuko tayari kutoa mtaji. Mimi naomba uagency kwa sababu kanda ya Ziwa najua watumiaji wa bajaji na bodaboda ni wengi. Naomba kama mtaniridhia, kanda ya Ziwa kuna ndugu yangu na swaiba wetu na mtu maarufu, tumpe uagency. Tena nitaomba mimi kwenye mapato yangu ya mwezi huu yote ya dhamini tumpe katoni 100, kwa sababu kule kuna watumiaji wazuri wa bodaboda na wa bajaji. Basi aanze apate mtaji ili aweze kujiendesha na familia yake, kwa sababu VBT ataziuza,
Anahitaji jina.
atazifanyia marketing, lakini naye atapata risk, kwa sababu najua ubora wa hizi betri. Wakinunua watu watatu betri za VBT, watu wengi watazikimbilia, wakizikimbilia atafanya biashara.
Za maisha. Sawa.
Na niwakaribisha wasanii wengi mjini, wasanii wengi. Huu ndio wakati sasa wa kuwekeza, kuja kuchukua uwakala. Tunatoa uwakala, sio madam?
Ndio.
Una mtaji wako, tukiangalia mtaji wako ulivyo, uwezo wako, tunakupa uwakala, kwa sababu hii brand hailali wala haiozi. Yaani unakuwa nayo imetoka, unakuwa nayo imetoka. Nilikuwa naongea huyu bwana, huyu ndo anakuwa anatoa container hizi. Anakuambia akitoa container leo kesho zimeisha. Akitoa container leo kesho zimeisha. Maana yake ni brand inaenda. Lakini angalia watu mpaka fake wamekuja, maana yake ni kitu kinauzika. Hawa ni fake wamekuja. Maana yake bidhaa inauzika na bidhaa inatumika. Kwa hiyo mimi niko hapa kwanza Nkunji, waambieni wasanii wawe na mameneja wenye IQ.
Ndio. Sawa.
Kichwa kipo pembeni hapa, nimshukuru sana meneja wangu Mr. Mlisho, simama tafadhali. Jamani, kokote mkitaka jambo huyu muone. Wasanii, opportunity zipo hapa. Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Nalima sasa hapo saini. Hapa.
Ndio.
Kuna watu hizi hata kuzisaini hizo, unajua mkuu. Kwa sababu wewe mtu unakaa kwenye mtaro utasaini saa ngapi hizo?
Naona ndevu.
Naomba tushike kabisa mkuu.
Unamuomba mwenzio shabani.
Ionekane. Sababu kuna watu hivi vitu hawana. Sasa huu ni utofauti ndugu zangu waandishi. Kukaa kwenye mtaro mtu anakuvalu na mtaro. Lakini ukikaa sehemu za maana mtu anakuvalu kutokana na sehemu ulokaa.
Wanasimama wanapeana, wanabadilishana, sawa?
Ndio utofauti. Msanii unaweza ukajichimbia kaburi bila kujijua. Mnaona wenyewe. Nimekaa kwenye mfereji mimi angenipa kama karatasi.
Zifanyike.
Kwa hiyo waendelee kukaa kwenye mifereji. Madam, kama nitabaki nao mimi.
Ndio. Mm.
Wataumia sana. Jamani, tunaomba picha jamani. Acheni roho mbaya. Kabisa. Jamani, mmepata eh? Video bado kwa hajapata. Mmepata eh? Msiwe na wivu, mnamsaidia, mnawasaidia. Kuna vijana wengi wengine wanasuka nywele hawajielewi. Yaani fanyeni kazi, kampuni kama hizi kubwa. Huwezi kucheza na nywele muda wote katika maisha. Hey, utapata saa ngapi madocument kama haya? VBT, kokote utakaponiona niite Mwijaku VBT. Mwijaku watoto, Mwijaku Mwijaku Njooni Asha, tusimame kwa pamoja hapa.
VBT. VBT. VBT.
Njooni wangu ni msomi na degree ya Public Administration University, Mzumbe University, lakini na Business Administration na pia Heritage Management University of Dar es Salaam UDSM. Niko vizuri, lakini najua ethics na media selling nimesoma. Kwa hiyo nikichanganya vitu vyote na umaarufu wangu na namna ya kupanga kazi, nipo vizuri kabisa. Na katika hili na utendaji wangu wa aina mbili, na on ground activities na mwingine wa online na mainstream. On ground activities, mimi miongoni mwa nitakuwepo barabarani kwenda kuhakikisha bidhaa OG inatambulika na bidhaa fake inatambulika. Na nikuta una bidhaa fake nitadili nawe, na nikuta una bidhaa OG lazima nikupongeze. Nitakuwa na zawadi, nitakuwa na t-shirt, nitakuwa na kofia, zile zipo kwa sababu ya watu wangu. Kwa hiyo kwenye utendaji huo nitapata ushirikiano mkubwa kama utakuwa umeona nje pale VBT kuna gari kabisa imekuwa branded Hiace, tutakuwa tunazunguka nayo mikoani, ndani na nje, tukiwa tunanadi bidhaa zetu. Lakini zuri zaidi tutawafikia hata wale ndugu zetu ambao wapo nje au mbali. Tunajua tuna watu wanakaa mitaloni, wanaishi mitaloni, simu zimewaharibikia, lakini kuna wengine wapo wanahangaika na makontena kuchezea nywele. Kwa tunaenda kuwapa biashara na mitaji. Hapa anisaidie, nimemwomba anisaidie tupate hizo wanaziita carton, eh? Carton nikate carton 100. Mimi binafsi nitamwombea na nimeomba pesa yangu ya mwezi wa kwanza huu iwe kama dhamana, afanye biashara kanda ya Ziwa. Then akifanya biashara faida anachukua. Hii moja inaweza shilingi ngapi madam?
23,000, lakini kwa jumla
23,000 kwa jumla, kwa rejareja.
Kwa rejareja wanatumia supplier wenyewe.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo kuna jumla jumla rejareja. Kwa hiyo sisi tutamuuzia kwa bei ya jumla, lakini tunampa kwa malikauli. Mimi nitaweka dhamana yangu, pesa yangu. Then atakapouza atarudisha faida, faida yake atachukua, ile nyingine ataendelea kuchukulia mzigo. Kwa hiyo ni dhamana, ni sehemu moja hapo ya kumsaidia, kwa sababu kijana mwenzangu ni bado ni of course kiumri kanizidi.
Mm.
Unajua mnaweza kuwa umri mkubwa lakini ukawa umezidiwa vitu vingi. Of course hata shule pia inasaidia. Kwa hiyo umri umezidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kanda ya Ziwa tumpe, mimi nimepo tayari tumpe katoni 100 kwa sababu ya kuwasaidia vijana wenzetu kule, na pesa yangu ya mwezi wa kwanza.